Ikiwa ni siku ya tatu katika maeneo mbalimbali nchini mvua kubwa zikiendelea kunyesha, huku katika jiji la Dar es Salaam maeneo yote yamekuwa yakipata mvua na kufanya baadhi ya maeneo kujaa maji. Ayo TV imepita katika maeneo ya mitaa ya Jangwani ambapo mara nyingi huwa wanakumbwa na mafuriko kutokana na mto mkubwa Msimbazi unaopita maeneo hayo kufurika zaidi maji, lakini hali hii imekuwa tofauti, kwani mto huo bado hujafurika zaidi japo umejaa matakataka upande mmoja, hali inayohatarisha mafuriko na kufunga barabara endapo mvua ikiendelea kuwa kubwa. Licha ya maji kuwa mengi katika mto Msimbazi, lakini Ayo TV imeshuhudia baadhi ya watu wakihatarisha hata maisha yao kwa kuingia katika mto huo kuokota makopo, huku wakidai wanatafuta ili wapate pesa. Aidha, katika eneo hilo Ayo TV imeshuhudia baadhi ya watumishi wa mabasi yaendayo haraka UDART wakiingia ofisini kwao kwa kuvua viatu na kubadilisha nguo kutokana na mageti yao kujaa maji, huku mabasi hayo yakikatisha vivyo hivyo. Pia Ayo TV imepita maeneo ya mitaa ya Mikocheni ambapo imeshuhudia mitaro mingi ikiwa imeziba kwa takataka, hali inayopelekea maji hayo kuvamia makazi ya wananchi na kuwaletea shida, kwani maji yanafunga barabara na mageti ya watu, hali inayozuia shughuli za maendeleo endapo mvua hizo zikiendelea kunyesha kubwa. Hapa na kusogezea video zikionyesha maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na hali ilivyo baada ya mvua kubwa kunyesha siku ya leo jijini Dar es Salaam.
Sasa gari hizi hapa kutembea kwa sababu na yake. Yake iko juu. Hapo.